Mtazamaji wa Mwanahabari Digital katika kipindi cha uchambuzi wa magazeti, na leo nina gazeti la Mwanahabari na gazeti la Wamachinga. Tukianza na gazeti la Mwanahabari ukurasa wake wa mbele, makali ya Januari yaanza kung'ata, bei ya juu vifaa vya shule yaumiza vichwa wazazi, hasa wenye wanafunzi wanaoenda kuanza kidato cha kwanza. Wataalamu washauri wazazi kujenga tabia ya kuandaa vifaa mapema wakati bei zikiwa za kawaida badala ya kusubiri hadi Januari. TRA yavunja rekodi yake yenyewe ikiwa ni katika ukusanyaji wa mapato Desemba ya tia fola. SUA yaja na sera ya kuondoa unyanyasaji wa kingono. Vyama vya upinzani vya kunwa na Rais Samia kusaka maliziano ya kisiasa. LUWASA yatenga bilioni 7.9 kuondoa kero ya maji vijiji 25 Kyela. Na hizo ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanahabari. Tukija katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Wamachinga, TPA mkataba na haujavunjwa. Bosi bandari da asema mkataba huo umeisha, huku akiwahakikishia wadau ufanisi zaidi, bandari yote ikiwa chini ya TPA. Hasema hakuna kilichoharibika, kazi zitaendelea kama kawaida, huku wafanyakazi wakitakiwa kuendelea na kazi zao. TRA yavunja rekodi ukusanyaji wa mapato mwezi Desemba. Jaji Dr. John Utamwa afariki dunia. Balozi Papa ateua balozi wa Vatican Tanzania. Upelelezi kesi ya Mwalami kukamilika kuanza kusikiliza Januari 16. Na hizo ni habari katika kurasa za mbele za magazeti. Tukija katika kurasa za nyuma za magazeti, tukianza na gazeti la Mwanahabari, Mapinduzi CAF 2023, Singida waanza vyema, yaichapa KMKM 2-0. Kocha wa Al Nassr, nilitaka kumsajili Messi kabla ya Ronaldo. Brentford yaifunga Liverpool 3-1 kiulaini. Na tukirejea katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Wamachinga, Kombe la Mapinduzi, timu zaanza kuwasili Zanzibar. Polisi Tanzania yatoka suluhu na Ruvu Shooting Moshi. Rayvanny awajibu Salam SK na Babu Tale. Hizi ni habari katika magazeti asubuhi ya leo, na magazeti yote haya yanapatikana kwa shilingi 1000. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment katika YouTube channel yetu, pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Mwanahabari Digital.